Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta gwai zindo mando magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Gwanta gwai zindo mando magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Habari gani mfuatiliaji wa PTV Tanzania, ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika channel yako namba moja kabisa mjini na si nyingine ni PTV Tanzania. Sasa kitu kikubwa ni kwamba leo tumefunga safari moja kwa moja kuja kwa paka kwa swaiba wa Mzee Yusuf. Tumekuja kupiga naye stori nyingi sana ambazo vinaendelea kuhusu mwanamuziki huyu ambaye alistaafu kwenye mziki wa taarab Tanzania na sasa hivi inasemekana kama anataka kurudi hivi. Sasa leo tunaye swaiba wa karibu sana ambaye bwana Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Imekuwa ni mara nyingine ambayo tunakuja kuongea na wewe. Tumepita kwa watu wengi sana kuhusu hili swala ambalo linamhusu Mzee Yusuf. Lakini imekuwa ni nafasi nzuri kuja kuongea na mtu ambaye walikuwa akifanya kazi zamani. Unamzungumziaje Mzee Yusuf kabla hatujaingia kwenye lengo lenyewe?
Kiukweli kidogo labda nifupishe kauli ya kusema kama ingelikuwa tunafanya kazi is true, lakini kwamba katika mazingira niliyokuja kupita mimi labda miongoni mwa watunzi maeneo ya Ilala wapi nilikutana na watu ambao wao walifanya naye kazi Mzee Yusufu. Kwa hiyo I means kwamba nimemjua kupitia watu. Tafsiri yangu kwamba kuna mengi huenda nikayasema kama mtakachohitaji kujua kuhusiana na hili jambo liloweza kutokea.
Mzee Yusufu inasemekana kwamba anahitaji kurudi kwenye mziki wa taarab Tanzania. Lakini kumbuka kuwa mwaka kama miaka miwili iliyopita alitangaza kustaafu mziki na kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa upande wako hivi ni vitu ambavyo unavisikia vinazungumzwa, wewe unaweza ukazungumziaje? Na kama mtu ambaye unasema kuwa vitu vingi unavijua vya Mzee Yusuf, kuna kipi ambacho unaweza ukakizungumzia hapa ndani?
Labda niseme kitu kimoja ya kwamba mwanzo alikuwa akiimba mziki wa taarabu, ila tunapojua sisi wenyewe kwamba mara nyingi wengi wanaoimba mwambao kwamba lazima na mara nyingi haitokei umkute mtu aliyokwenda kuimba gospel akaja kuimba mwambao. Lazima wawe ni watu ambao wametokea katika madrasa kisha ndo wanakwenda wanaingia huko. Kwa hiyo inategemea ni mfumo gani uliompeleka huko, aidha ni kipato, kwa hiyo akaamua atake kupata kipato zaidi ukampeleka huko. Ila in short niseme kitu kimoja ya kuwa kwamba kitu kinachoitwa mziki ni ujazo wa mashairi, mistari ambayo yenye vina mwanzo, kati na mwisho, ambavyo vitapelekea kumwelimisha mtu na kumburudisha. Tafsiri yake ni kwamba tunaweza tukasema mapokezi ya mziki ndio yanayosababisha kuwa mziki huu uwe ni mziki mbaya au uwe ni mziki mzuri. Kama unavyoona kwamba muimba gospel ana uwezo akaimba gospel, lakini akachukuliwa kwamba ni mtu anaimba miziki ya kiimani. Kadhalika vile vile muimba kaswida ana uwezo akaimba kaswida, lakini watakao kuja kutizama hawawezi wakazipiga katika mabaa kwa sababu wanajua hii ni miziki ya kiimani. Kwa hiyo aliweza kutoka katika mziki wa taarabu kwa sababu ulikuwa ni mziki wenye vishawishi. Kwa hiyo inaonekana ile direction indicator ya ule mziki ilionyesha kabisa kwamba ni mziki wa upande mbaya. Kwa hiyo akaamua kurudi huko. I'm so tuseme kitu kimoja, unapoamua kutoka sehemu ya mafanikio na ukaamua kubadilisha maisha, lazima ujue kuna changamoto nyingi zitakukumba. Kwa hiyo alitakiwa kusimama stili baada ya kuamua kurudi huku, kwa sababu alitakiwa ajue tu kwamba lazima atakaporudi huku mambo yatakuwa magumu, ila mbele atakuja kubi stili, atasimama vizuri. Kwa sababu kama alivyoweza kuukuta msiki wa taarabu kipindi kile ukiwa umefifia, akaja kuamua kuuinua na ukaweza kuinuka mpaka ikawa ni modern taarabu. Kwa hiyo vile vile alikuwa na uwezo kama angeliamua kutulizana na akili zake akaamua kuinua kaswida, vile vile zingeweza kumuinua na akapata kipato. Kwa maana sisi tunavyofahamu, mtu yoyote anayeamua kuingia katika misingi ya kiimani kwamba anatakiwa atafute kipato cha halali. Kwa hiyo mara nyingi kipato cha halali si kipato ambacho kinachoingia ghafla. Ni lazima upambane ili uweze kupata. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilivyokuja kusikia kwamba akaamua kutoka Kule na arudi huku, kisha baadaye aamue tena kurudi kule. Kiufupi kwamba hili jambo ni zito kulipokea kiakili, kibinadamu, ila kwa kuwa yeye aliamua kufanya hivyo, tunasema kitu kwamba mwanadamu ndio mwenye milki ya maisha yake, kwa sababu mwenyewe muumba aliyetumba sisi anasema hata kama tutakesha usiku kucha tumwabudie, hakuna kitu ambacho tutakachokiongeza kwenye ufalme wake. Lakini vile vile hata kama tutasema kwamba dunia nzima tusiamue kumwabudia, vile vile katika ufalme wa Mungu hakuna tutakachokiingiza, kwa sababu Mungu amejiita yeye ni mkwasi, hana shida na mtu. Kwa hiyo kuna watu yukhadiuna wama yakhdauna ila anfusahum. Unaweza ukajihisi kama unamhadaa Mungu, lakini kumbe unajiongopea mwenyewe. Kwa hiyo binadamu anatakiwa kubistiri, ajifahamu kwamba nini anachotakiwa kufanya, ingawaje kwamba wote ni wakosaji, ila kama kipindi unapoamua kurudi na vikawa kwamba umeelekea kabisa kwamba nimerudi kwa Mungu wangu, mara nyingi hutakiwi tena watu wakusikie unarudi tena ile sehemu uliotoka. Kwa hiyo na imani si mimi tu, hata mzee wake jinsi nilivyoweza kumchunguza katika spichi zake, ameonekana ni mtu ambaye hajaridhika na jambo la mwanawe, japo alisema kwamba ana madeni, kwa hiyo anahitaji arudi kwa ajili ya kulipa madeni. Tunavyofahamu kwamba mdaiwa afungwi, kwa hiyo angejua ni jinsi gani apambane mpaka angealipa hayo madeni, kwa sababu tunachokifahamu kwamba unapoamua kuichagua njia ya kheri, hawategemei watu tena kukuona unarudi katika shari. Kwa hiyo I mean kwamba juu ya hili sipigi support sana, ingawaje kwamba siwezi nikasema asifanye, kwa sababu milki ya maisha ya mwanadamu ipo katika mikono yake mwenyewe. Akiamua atafata mambo ya Mungu na akiamua ataacha. Hii tunasema is up to you, kwamba Mungu mara nyingi hamlazimishi mtu kufata njia yake, ila tunasema kwamba siku zote kipato ndiyo mitihani yenyewe. Kwa hiyo unatakiwa upambane na mara nyingi hata watu ambao wanaotoka katika mfumo wa Islamic music huwa wanakwenda kule kwa sababu ya kipato. Lakini juu ya yote kwamba una uwezo, kuna system mbili za utafutaji, unatafuta kihaki, unatafuta kibatili. Kwa hiyo una uwezo ukafanya kazi ili uingize kwa haki, lakini pia vile vile unaweza ukaabudu majini na maibirisi ili mradi uingize kwa batili. Kwa hiyo tunasema kwamba laiti kama angeliamua kustendi katika kaswida na aingize kihaki, basi pia vile vile angetumia akili nyingi, kwa sababu khalaqal insana wa allamahu albayan, Mungu alimuumba mwanadamu na akampa akili, maana kwamba achunguze mambo anayoyafanya. Kwa hiyo tunasema idha kunta fi shay'in fakun fi, ukitaka kuliingia jambo liingie miguu miwili. Hata mama muuza vitumbua alipoamua kuuza vitumbua na kubalance msingi wake, aliuza mpaka kama yule mama tulipata story, alipelekwa Maka na Islamic Foundation akapata milioni 7, nyingine wakamuongezea, lakini kazi aliyoifanya ni kuuza vitumbua. Kwa hiyo issue yoyote kama utaingia kwa umakini mkubwa, lazima yanalo makusuda, makusudio na faida utaipata. Kwa hiyo siungi mkono sana, ingawaje kwamba milki ya haya yote tunasema kwamba neno langu si sheria, bado analo yeye mwenyewe kuchagua njia nzuri ya maisha, ila kwa mimi ushauri wangu inakuwa haipendezi kuwa katika mfumo huu.
Tunajua kwamba Mzee Yusuf ni alhaji kwa sasa hivi, sababu alienda hadi hija kuhiji. Sheria za dini ya Kiislamu zinasemaje hapa baada ya kwenda hija na kurejea, kwa sababu unakuwa kama umeenda katika maisha mengine?
Ni kweli katika mifumo ambayo sisi tunaifahamu, yoyote anayefikia kuitwa alhaji, sawa, hata kama alikuwa na mzigo wa dhambi ambao unataraji au unakaribia kuigusa mbingu, Mungu mwenyewe anasema kwamba mja wangu yoyote atakayefunga safari kisha akaenda kuhiji Maka, fasiri akifika kule na kurudi anakuwa twahara, kwamba hana dhambi tena. Lakini haiyamkiniki kwamba kama ataendelea kufanya dhambi atakuwa hana dhambi, ila pale anakuwa tayari kashavua dhambi. Kwa hiyo ni maamuzi yake, min ahadi sabilaini, kuchagua mojawapo kati ya hizi njia mbili, imma shakira wa imma kafura, akufuru au ashukuru. Kwa kuwa tayari kashakuwa ni msafi, kwa hiyo alitakiwa akae katika sehemu ya kushukuru, kwa maana kutengeneza maisha yake sasa ya baadaye. Lakini mindhari kama ataamua tena arudi, tunasema huku kwenda Maka kutokea pale alivyorudi na atakapoanza kumwasi Mungu, tunasema pale pale Mungu anasema atakayeanza kuniasi hata kama alikuwa shehe, ushehe wake kuanzia muda ule unavuka. Kwa hiyo pale pale atakapoanza ile faida ya yeye uendaji wa Maka, hatuhukumu sisi, lakini kwamba tunafata sheria. Sheria inasema utakapoanza kumwasi tena Mungu au ukafanya kitu ambacho Mungu hajakiridhia, basi tunasema kwamba umerudi na yale madhambi yako yanaanza kuandikwa tena kama upya tuseme.
Anakuwa anaanza upya.
Anaanza tena kufungua kitabu tena daftari lake.
Ehe, kwa sababu kama tulivyosema mziki ni mapokezi. Kwa hiyo kama msomaji wa mashairi atakaposoma mashairi ya kumsifu Mtume watayapenda watu kwa sababu yupo katika dini. Kwa hiyo ipo hivyo in short.
Watu wanasema kwamba Mzee Yusufu sasa hivi anaishi maisha magumu sana na ndio maana anatangaza kurudi kwenye mziki wa taarab. Unaamini kama maisha yakiwa magumu kweli inaweza kukufanya umsaliti Mwenyezi Mungu na kwenda kwa upande mwingine ambao hauhusiani na mambo ya kiimani?
Kwanza ipo hivi, ilifahamike kwamba binadamu wote waelewe ya kwamba kitu kinachoitwa pepo, na kila anayepambana anapambana katika mambo ya kiimani ili apate pepo. Kitu kinachoitwa pepo kimezungushiwa vyenye kukera. Bwana anasema mwenyewe kwamba ili muipate pepo yangu basi sharti muache labda kamari, muache kuabudia mizimu, muache kufanya ushirikina. Lakini kule kwenye ushirikina ndo kuna pesa za haraka. Je, utazifata hizo? Kwa hiyo kama utazifata hizo tunasema kwamba utakuwa umetoka kwenye njia. Kwa hiyo kipato kisiwe sababu ya wewe kumuasi muumba wako. Bado ipo njia ya haki, kama utaitumia na kupambana kwa nguvu utapata, lakini hiki kitakuwa ni kipato cha halali. Lakini kipato cha halali chenye jasho huwa hakiji taratibu, hakiji haraka, kwamba lazima upambane ili upate. Ukitaka njia ya haraka ndio unamwasi Mungu. Kwa hiyo tunasema hali ya chini ndio unaitafuta jasho, sasa hilo ndio linaingia kwa jasho yako. Kwa hiyo hapo ndo kwenye mitihani yenyewe. Kwa hiyo kama unaamua kumrudia Mungu wako, kwa lazima ufahamu ya kwamba nitapata, lakini upataji wangu sharti ili nipate lazima nipambane.
Kwa hiyo Mzee Yusufu hapo anarudi kwenye mziki ili mradi kupata pesa ya haraka ya kulipa madeni yake. Ndio hivi.
It's true. It's true. Tuseme hivyo kwamba anarudi kwa ajili ya kupata sasa pesa ya haraka. Kwa hiyo yoyote ambaye anahitaji mambo ya haraka lazima atapita njia ambazo zisizokuwa za haki. Lakini hata tukiwaangalia wasanii wa huko kwa wenzetu, mfano wa Mahir Zenu anaimba nyimbo zake Ramadhani Ramadhani na watu wanazisikiliza, zile zinajulikana na Islamic flavor. Kwa hiyo angeweza kustiri tu katika Islamic flavor na ingemlipa, kwa sababu angelitakiwa atumie njia za kujua jinsi gani uweze kumlipa. Kwa hiyo ipo hivi.
Watu wanaelekea kwenye mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao unaheshimika kweli kweli, na Mzee Yusufu ametangaza kurudi kwenye mziki. Wewe unahisi kitu gani ambacho Mzee Yusufu anakitengeneza katika yeye na kwenye imani yake?
Kusema kwamba watu wanaingia kwenye mwezi wa Ramadhani, tuseme wana huruma na watu wake. Sawa? Na sikutaraji kwanza pia katika kipindi hiki kama angeasema maneno hayo. Kwa sababu hata kipindi hiki tunaweza tukasema nyakati hizi hata mpaka unaingia mwezi wa Ramadhani hakuna watu wanaopenda tena kusikiliza labda taarabu au nyimbo zozote za ajabu. Kwa hiyo ilikuwa angesubiri labda hata mwezi kisha arudi kwenye mambo yake. Lakini Mindhari kaanza kuitamka hii kauli, alafu ameiwekea kwamba mkazo kwamba anarudi kufanya hili jambo. Pia hata hii Ramadhani kwake hatuwezi kuibashiri vingine, kwa sababu maisha ya mtu na Mungu wake wanajuana wenyewe. Ila tunasema kama atatulia na kuweza kuiuliza vizuri akili yake, afunge Ramadhani kisha arudi katika system, kwa sababu tunasema Ramadhani ni semina ya Waislamu na watu wote kujua masala ya kiimani, kuishi kwa kupendana, kula pamoja ili wapate radhi za Mungu. Tunataraji kwamba tunapomaliza Ramadhani turudi tukiwa tumetoharika, mfano wa mtu vile vile anaingia Maka. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani hakutakiwa kwanza kuyasema haya maneno, kwa sababu unaweza ukakatika hapa katikati ya Ramadhani afu ikawa kwamba umepoteza chance nzuri. Ipo hivyo.
Sasa hapa tunafanyaje ili mradi kumweza kumshauri mzee wetu asimame kwenye imani? Yaani kama watu ambao tunaweza kumshauri Mzee Yusuf ili mradi asiweze kufanya vitu ambavyo amevisema.
Labda hapa nimalizie kitu niseme. Hiki kitu naanzia kwenye statement ya kusema, maana haya ni masala ya kiimani. Kwa hiyo lazima nitumie kitabu. Mungu anasema khalaqal insanu allamahul bayan. Mungu alimuumba binadamu na akamfundisha ubainishaji wa mambo. Tafsiri ya maneno ni kwamba kuna akili perfect mtu anazaliwa nayo, na kuna nyingine hii akili anakuwa mtu kwamba mpaka afundishwe ndo anajua vitu. Kwa hiyo hii ni akili ya natural kwamba ndo unamkuta mtu hata kama akwenda shule, ukimpunguzia katika 10,000 shilingi 50 anajua hela yangu imepungua shilingi 50 hata kama hakufundishwa. Sasa nimeanzia hapa nikiwa na maana kwamba ili tumshauri lazima kwanza tulijue hili neno kwamba zama zile watu wa zamani walimfata Mungu. Enzi zile za makafiri wa zamani. Walimfuata wakamwambia Muhammad, walimfuata Muhammad. Wakamwambia wewe mtume unajiita ni mtume wa Mungu na tuletea kwamba kuna ubashiri wa maisha ya baadaye. Lakini walimletea hii kauli kwa sababu hawaamini mambo ya kesho. Kuna ubashiri wa maisha ya baadaye kwamba eti tutakuja tutafufuliwa na kisha tukiwa michanga tutafufuliwa na tutainuliwa, ili ni hali tupo michanga. Je, hili jambo linaingia akilini? Mungu mwenyewe alimwambia nabii wake kwamba waambie hao Wanaofanya mambo yao kwamba yakishaisha yameisha, wajue tutawalipa. Kwa maana ikiwa wanashangaa kwamba wakishakufa watakuwa michanga na mifupa, kwamba hatuwezi kuwarudisha. Je, afaraitumul maa alladhi tumnuna, hawashangazwi na wanapoanzia kwa mwanamama kule, wanaanzia wakiwa ni majimaji. Kwa hiyo yale maji laiti kama utaweka kwenye mkono ukayasigina kisha yanapotea. Kwa hiyo huku mifupa tayari upo, huku kwenye umajimaji mwanadamu kaanzia kwenye maji. Kwa hiyo hii ni kauli inayoonyesha dhahiri kwamba lazima kesho tutakwenda kulipwa vyote tunavyovifanya. Kama aliweza kututoa Mungu kwenye umaji, hawezi kuturudisha katika mifupa akatuinua tena. Kwa hiyo hili jambo Mungu kasema kwamba nitalifanya. Kwa hiyo ninachotaka kumshauri kwamba aisikilize hii speech, kisha atumie akili yake ya ndani ya kwamba haya anayoyafanya yote yananukuiwa. Kwa hiyo yasije yakamletea athari baadaye. Kwa hiyo atumie akili yake katika maisha yake, ingawaje tunaambiwa kwamba wasilazimishe watu kwenye mambo ya dini. Waambieni kuhusiana na mambo ya pepo, wakatazeni kuhusiana na mambo ya moto, kisha mwanadamu ataamua mwenyewe achague imma shakira imma kafura, afate kheri au akufuru. Kwa hiyo ipo hivyo.
Sheikh, umeshika hii nini?
Hiyo wanaita vorin.
Vorin. Hii inapigwa vipi?
Hii unapiga kwa kama vile Mtu ambaye anahitaji apige na niliu kaswida nini?
Kama tuonyeshe kidogo bwana.
Kwa hiyo inapigwa hivi.
Tuonyeshe kidogo.
Kwa hiyo hii unaweza kutumia kama kukania bi Muhammadun dha makrama la qara'u, na watu wakapenda. Ila tunajifundisha kupiga.
Watu wangependa kufahamu pia majina yako, labda unaitwa majina gani na labda wakitaka kutafuta kwenye mitandao.
Kwa jina naitwa Adilun Kasim. Pia kwamba tuna plan ya kuanzisha blog yetu katika masala ya Islamic Flavor, kuzinua kaswida za Kiislamu, ambayo hii page yetu itatambulika kwa jina la Nahdha Islamic Flavor. Hii page yetu tunasema kwamba lengo tunahitaji kuinua mziki wa kaswida. Kwa hiyo zipo kaswida nyingi tumeziandaa. Na tunasema hizi ni coming soon kwa sababu lengo letu sisi si kufanya mambo yaliyokuwa kwenye njia nyingine. Kwa hiyo tunatumia hii kama nai ili mradi tuweze kufikisha ujumbe. Kwa hiyo tunazo kaswida zetu, ila jina langu ninalolitumia ni Adilun Kasim na peji yangu inafahamika adilunkasim@yahoo.com. Hivi ndio ninavyopatikana katika peji yangu.
Bwana, tulikuwa tukifanya mahojiano mafupi na Adilun Kasim, mtu ambaye amezungumza vitu vingi sana kuhusu Mzee Yusuf. Sasa kitu kikubwa ni kwamba alishawaambia vitu vyote kwamba wanatarajia kufungua studio yao ambayo itakuwa inadili na Islamic Flavor. Sasa zidi kufuatilia kupitia PTV Tanzania, kila wakati utakuwa info nyingi sana ambazo tutakuwa tukikuletea kuhusu vitu ambavyo vinaendelea. My name is Ngovi Zedon. Thank you.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta gwai Zindo Manda Magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Gwanta gwai Zindo Manda Magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.